Asante fundi mitambo kwa nyimbo nzuri na kiingilio cha kipindi, tunashukuru sana. Tunawasalimu nyote wapendwa wasikilizaji wa redio Sauti ya Msalaba inayopatikana katika mji wa Goma. Redio hii utaipata kwenye 102.3 FM, nasema 102.3, hapo ndipo utatupata. Na kama kawaida ya redio yako inatumika masaa 24 juu ya 24. Wale ambao wanatufata wakiwa mbali na wale walio karibu, tuna namba ambao tunazozitumia ili kwamba ukiwa na mapendekezo unaweza kutuita kwa namba hizi. Ukiwa pia na maswali wala ikiwa Roho Mtakatifu amekugusa umesema na mimi ninajisikia ninaweza kuwa mmoja wa watu wanaounga huduma hii mkono ili pate kuendelea mbele. Hiyo ni utashi wako na ni Roho pekee awezaye kukusukuma kufanya hiyo bila kushawishika na mtu ambaye yote. Maana kazi hii inahitaji kuungwa mkono na watu wa Mungu ambao wameelewa kwa nini Mungu amewaumba, kwa nini amewapa mamwaye ili kwamba wapate kuisutenir. Na kipindi chako hiki Jamaa Msingi wa Jamii utakipata kila siku ya kwanza, siku ya tatu, siku ya tano, siku ya Mungu, 6 ya asubuhi na 20 ya usiku. Ila siku zijazo hapa unaona, na pia wakati mwingine unaweza kutupata rediffusion ya yale pia tena yaliyopita siku iliyopita, unaweza kuifata ya mlendi utaifata mardi 20h, ya mercredi utaifata jeudi 20h, pia ya vendredi utaifata samedi 20h, ila ya dimanche itakuwa vigumu uifate lendi, pana lendi kutakuwa mpango mwingine wa mafundisho haya ya Jamaa Msingi wa Jamii ambayo yanaopita asubuhi ile ile yenye ilipita asubuhi tunaipitisha tena magharibi. Kwa hiyo ili kio au kufaidia kuipata asubuhi, unaweza kupata yale mafundisho hata magharibi, na labda unaweza kuipate hata siku ijayo 20, lakini ni mpango tu ambao unaweza kubadilika wakati wowote, ila muda haubadiliki. Tunafurahi sana, utatuita kwenye namba zetu hizi 09 98 76 58 77, 09 98 76 58 77. Hizo namba zinatumiwa hata kwenye Airtel Money. Tuna pia namba nyingine 085 37 34 038, 085 37 34 038. Hatuwezi kosa kutoa shukrani kwa wale wote ambao wanaosaidia ili kwamba uendelee kufata redio yako. Kuna watu ambao wametusaidia, wamekuwa baraka kwetu. Kwanza tunashukuru kwa wale wazee wetu ambao wametuwezesha kutupa nafasi ambavyo kituo hiki chako redio yako inatumikia. Tunasema Mungu awabariki kwa roho ya utayari ya kutuunga mkono hii kazi tunaoifanya. Hatuwezi kosa kutoa shukrani pia kwa wale ambao wametusaidia ili tupate kumaliza matatizo tuliyokuwa nayo ya umeme. Unajua tulikuwa na yale matatizo yalitusumbua sana, ila kuna wale Mungu aliwagusa ili kushughulikia lile tatizo. Kuna wale wengine wanaotutia moyo, wale wanaotuombea na wale ambao kwa njia hii wala hii wanaojisikia kusuteniri redio hii, basi Mungu awatendee mema. Tumeanza kipindi hiki chetu ambacho tulikuwa nazungumzia juu ya kujitoa mmoja kwa mwingine, na kwa kimombo labuda yaweleweka vizuri zaidi. Tunaposema somo, kichwa kubwa cha somo, mambo ambao yatakusaidia Ili kwamba uwe na ushirika njema tena wa kudumu. Na tumesema mambo fulani fulani, kuwa na waraka katika kusamehe, tulisema kuwa na uharaka katika kuomba msamaha, tumesema tumegusia pointi lingine, être engagé vis-à-vis de l'autre, kujitoa mmoja kwa mwingine. Na katika kipindi hiki tulizungumzia kilichopita, qu'est-ce que c'est l'engagement, tulizungumzia hiyo na tukagusia quelles sont les difficultés. Hapo ndio tulipagusia kabisa katika engagement, ma difficulté gani ipo ndani, na tunaweza kusema comment renforcer l'engagement. Unajua, ikiwa tutakuwa wanyenyekevu na kutii maagizo ya neno la Mungu, itatusaidia sana katika kurenforcer engagement yetu ndani ya ndoa yetu. Elewa na kujua ya kwamba hii neno engagement ni jambo nzuri sana linalofaa katika ndoa, na Biblia ni jambo nzuri sana, ni kitabu kizuri kilichovuviwa ambacho tukikiweka katika matendo, tukiweka yale maneno yanayosemwa humo, yatakuwa msaada kwetu sana katika hali hii ya ndoa. Ndio maana acha nisome kwanza Isaya 48, Isaya 48:17. Tusikie inasemwa nini hapa. Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi: mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishai ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Bwana asifiwe. Amen. Comment renforcer notre engagement? Nous devons aussi nous confier à neno la Mungu, à la parole de Dieu. Bwana tusaidie. Kabla sijarudia kwenye Isaya hii, naweza nikasome, tuangalie hapa, tuangalie panasema nini katika Yoshua. Maana anawaambia ya kwamba mpendwa unayenifuata, ikiwa hujaamini Yesu, unaitwa pia kumwamini. Na ikiwa ndoa yenu haipatie Mungu nafasi, engagement zenu zitakuwa za bure, zitakuwa hazidumu, zitakuwa zenye hazina maana. Maana kila engagement ya mtu mwenye hana uoga wa Mungu anaivunja sana taka. Ndio maana Mungu alimwambia hapa kupitia kinywa cha mtumishi wake akasema, que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche, médite-le jour et nuit pour agir fidèlement selon tout ce qui est écrit, car c'est alors que tu auras du succès dans tes entreprises, c'est alors que tu réussiras. Ili kwamba upate kufaulu. Narudilia niseme hii kwa wapendwa wale ambao ni Waswahili, tunaweza kusoma hii katika Yoshua, kitabu hiki Yoshua 1:8 inasema hivi: kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakarini maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Unajua, tunaposoma andiko hii tunaona tu réussite mu domaine ya finance, mu domaine ya entreprise, ma hapana. Pia neno la Mungu litatusaidia hata kuréussir ndani ya ndoa. Ndio maana ninawashauria watu, nafurahia sana wakati watu wanapoingia kwenye ibada zetu, hata za ibada za makusanyiko yetu. Napenda mume na mke wawekwe kwenye kiti kimoja pamoja, ili neno litakapowagusa mmoja anaweza mwambia mwenzao, antuka Bwana anasema na sie. Sikiliza neno la Mungu, usilisikilize kama hadisi. Sasa unajua réussite yako na succès yako pia Iko ndani ya neno la Mungu. Elewa hiyo na kuijua. Kurenforcer engagement yetu ya sisi wanadamu. Bila Mungu tutakuwa na ugumu. Ndoa yako imepata matatizo toka mlipodharau mambo ya Mungu. Ndio maana Zaburi nasema hivi, Zaburi 1 na mstari wa 1 na kuendelea: heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jane lake halitanyauka, na kila alitendalo litafanyikiwa. Bwana apewe sifa. Kila alitendalo mtu huo litafanyikiwa. Kwa hiyo ukitaka pia engagement yako iwe renforcé, maana nasema comment renforcer l'engagement dans le foyer. Nous devons apprendre à méditer la parole de Dieu ensemble, à mettre cette parole en pratique. Oui, hiyo ni kitu tafanya pawe kudumu katika ndoa, ni jambo la maana. Sitakosa kusema tena pale tulisoma katika Isaya 48:17, aseme Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Sasa matatizo ni nini ambao Mungu anareprochea taifa lake hapa? Lakini ungalisikiliza amri zangu, ndipo amani yako ingalikuwa kama mto wa maji. Amani yako ingelikuwa kama mto wa maji. Unajikuta ya kwamba aseme ungesikiliza maagizo, neno la Bwana, amani yako ingelikuwa kama mto wa maji na haki yako kama mawimbi ya bahari. Bwana atusaidie. Yaani ni kusema ya kwamba ili kurenforcer engagement yetu ndani ya couple, ndani ya ndoa, ndani ya couple yetu, tusikose kukumbuka ya kwamba panahitajika neno la Mungu. Muwe jamaa, ndoa ambayo ina muda wa kutafakari. Tujifunze maneno ya Mungu pamoja, huku tukiomba pamoja. Hiyo ni ndoa yenye heri. Sasa na hiyo ndoa yenye heri itakuwa namna gani ili tuwe na ndoa yenye heri? Maana neno la Mungu linatubeba kwenye uheri. Apari lile neno, tunapasha kuwa na muda wa mrefu wa kuwa pamoja na mwenzi wetu. Réservez du temps à votre conjoint, il faut le faire. Bon nombre de couples inabomoka par manque ya wakati pamoja. Hatureserve muda wa kuwa pamoja, na hiyo ni matatizo makubwa kwa ndoa nyingi. Mpendwa unayenifata, unaweza kufanya mariage yako, harusi yako kuwa jambo la muhimu na la maana kuliko vyote apart Mungu. Faites de votre mariage une priorité. Kuna watu wengine mariage yao haiko priorité, na ndio maana kunakuwa manque ya engagement, parce que priorité ni vitu vingine. Unasikia mtu anasema basi mwenye hana ndoa haiko mtu, mwenye hana bwana haiko mtu, mwenye hana. Hiyo ni langage ya watu wamechanganyikiwa, wanawake wamechanganyikiwa na wanaume wamechanganyikiwa. Maana katika dunia hii leo watu wanaanza kuonesha kama mariage haiko kitu ya maana. Quelqu'un peut vivre même bila kuwa na jamaa, bila kuwa na ndoa. Anaweza kamata imbwa yake inakuwa bwana yake, anaweza kamata imbwa yake inakuwa bibi yake, anaweza uza poupée sexuelle, kazi yake inamtosha, anasikia ile fasi ya jamaa anairemplace na kazi. Hasa na hizi politiki za feminisme ambao zimetambuka mipaka, ambao haziencourager watu kuwa na kukaa, kuwa na ndoa. Sikiliza nikwambie, Mtume Paulo anatuagiza na kutuita na kusema tuanze kuchunguza mambo moja kwa moja na kuangalia lililo la maana. L'apôtre Paul nous invite à vérifier les choses les plus importantes, mambo ambayo ni ya muhimu tuyajue, bandugu. Na sasa na yale mambo ambayo ni ya muhimu ni mambo gani? Niko nasema hapa ili kuwa na ndoa pia yenye iko na heri, na maana kuna wakati mwingine nilisema mambo mengine juu ya kufanya ndoa yako iwe na heri. Utasikia mambo mengine yanakia jitokeza siku nyingine. Hiyo ni ukweli, mafundisho ni suite inaendeleana ndani. Basi kuwa na muda na mwenzi wako. Tuangalie hapa Biblia inasema nini katika Wafilipi. Wafilipi 1:10 inasema hivi: mupate kuyakubali yaliyo mema, ili mpate kuwa na mioyo safi bila kosa mpaka siku ya Kristo. Unaona, ukianzia hii andiko hapa yulu naifurahia sana, verse 9. Na hii ndiyo dua yangu, kwamba pendo lenu lizidi kuwa jingi sana katika hekima na ufahamu wote, mupate kuyakubali yaliyo mema, ili mpate kuwa na mioyo safi bila kosa mpaka siku ya Kristo. Tukisoma hapa kwa wale ambao wana kwa Kimombo, Kifaransa, kwa lugha hiyo ya wazungu tunaweza kusoma hivi: Philippiens chapitre 1er verset 9 mpaka ku 10e verset. Et ce que je demande dans mes prières, c'est que votre amour augmente de plus en plus en connaissance et en pleine intelligence, pour le discernement des choses les meilleures, afin que vous soyez purs et irréprochables pour le jour de Christ. Vous devez apprendre à discerner les choses les plus meilleures ndani ya maisha yenu, wapendwa waliooana. Unajua kwa Mungu namna mnavyochungana mume na mke ni kitu cha muhimu sana. Yaani pour Dieu la façon dont un mari et sa femme se traitent mutuellement est très importante. Na hadi kusema Mungu atamuheshimu yule anayemheshimu mke wake. Dieu honorera celui qui honore sa femme. Mpendwa, hii uiweke ndani ya moyo wako. Una wanaume wengi wanameprize wanawake wao na wanawake wanadharau wanaume zao. Ila anataka niseme ya kwamba Mungu auheshimu sana mwanaume ambaye anayemheshimu mke wake wala mke anayemheshimu mume wake. Hiyo ni jambo la maana, na utajua ya kwamba ana heshima kubwa mtu huyo mbele za uso wa Mungu. Ukiwa na hali hiyo ya kumheshimu mwenzi wako katika namna yenu ya kuishi, hata utakuwa na valeri mkubwa sana mbele za macho ya Mungu. Ukiyasoma ile utayapata hata katika waraka wa kwanza wa Petro 3:1 hadi 4. Femmes, soyez de même soumises à vos maris, afin que si quelqu'un n'obéisse point à la parole, il soit gagné sans parole par la conduite de leur femme, en voyant votre manière de vivre chaste et réservée. Amen. Ayez non cette parure extérieure qui consiste dans les cheveux tressés, les ornements d'or ou les habits qu'on revêt, mais la parure intérieure est cachée dans le cœur, la pureté incorruptible d'un esprit doux et paisible qui est d'un grand prix devant Dieu, d'un grand prix devant Dieu. Ainsi se paraient autrefois les saintes femmes qui espéraient en Dieu, soumises à leur mari, comme Sarah qui obéissait à Abraham et l'appelait son Seigneur. C'est d'elles que vous êtes devenus des filles en faisant ce qui est bien, sans vous laisser troubler par aucune crainte. Hapa Biblia inatuonyesha umuhimu ya hii comportement. Hata kuna watu wengine ambao labda wana sehemu ya ufunuo wamepata, lakini haiko bibliki na hatuiweza, siwezi kuiapuyeka. Wamesema hapa Wanapojisikia en voyant votre manière de vivre chaste et réservée. Musiwe, kwa usemo mwingine, musiwe tu, ndio tungesema musiwe, ayez non cette parure extérieure qui consiste dans les cheveux tressés, les ornements d'or et ou les habits qu'on revêt. Hapa wanasema sa français, sa vile Kiswahili nasema mavazi ya kuvalia. Acha niingie kwa Kiswahili hapa ili tuelewe hapa vizuri. Napenda nikuambia kwamba ni mambo mazuri sana haya kuyaelewa, maana yameleta confusion ndani ya makusanyiko mengi. Wengi wameifanya kuwa sheria, ijapokuwa labda usemi ulio ndani ya andiko hii ilitaka kuonesha namna gani mwanamke anapasha kujikomporte kwa mume wake, akishughulikia sana mambo ya ndani, utu wake wa ndani kuzaidi ya ile utu wa nje. Yaani haiko priorite ya mwanamke ili kuwa na uheri ndani ya ndoa yake, haingekuwa katika mambo ya juu, katika kujisuka, kujipamba, mabiju na mengine, na kuvala hata manguo. Habasemi manguo, wanasema manguo. Kama ni vile labda tungesema na watu wasivae manguo, lakini hiyo haiko ndio esprit ya hii andiko. Esprit ya hii andiko, wapendwa, ni kuonesha kwamba ili kustabilize, ili jamaa iwe vizuri, inahitajika wale wa mama wapambe utu wao wa ndani. Biblia inasema hiyo. 3:1 tusikie. Kadhalika nyinyi wake watiini waume zenu. Pointi ya kwanza. Kusudi ikiwa wako wasioamini neno, wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. C'est-à-dire quoi? Elewa esprit ya hii andiko inaanzia hapa. Kitu itawafanya waume wasioamini katika ndoa yako ili uwe na kuwe engagement, kuwe stabilité, ni ile mwenendo wenu wa ndani ndio itawavuta. Wakiutazama mwenendo wenu safi na wahofu, ndiyo kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Haiko ile ndio taganie babwana yenu na kustabilize foyer yenu. Kitu itastabilize foyer yenu na kuganyia wanaume kufatana na esprit ya andiko hii ku verse ya kwanza. Maana hapa watu tuelewe vizuri, hii haiko sheria ya kuinterdire wanawake wawe na aspect exterieur pia ya kuvutia, hapana, lakini washughulikie ile aspect intérieur ku verset 2, de verset 2, wakitazama mwenendo wenu safi na wahofu, alafu ile itawavuta waume wasioamini kuja kwa Kristo. Bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika. Unasikia kama hawapinge hapa mapambo, unisikie vizuri, na siapuye kujipamba en désordre, maana kuna wengine wanatambuka mipaka. Maana nilifundisha siku nyingine, tout nous est permis mais tout n'est pas utile. Katika somo langu ile ambayo nilimelianza na kuwa siku za kutosha, ninazungumzia hii na hii point ilitajika ni developer. Unifate vizuri kwa makini na isikuletee maswali mingi mkichwa, ila usikilize malengo ya somo hili. Roho aseme roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao. Wanapana mfano kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana, nani watoto wake, mfanyapo mema wala hamkutishwa kwa hofu yoyote. Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusiziwiliwe.
Honorez vos femmes maris. Hiyo ni jambo la muhimu. Na Biblia inasema kama walivyojipamba wakina Sara, hata sitagusia pale, haiko ndilo somo langu. Sara alijipamba ndani na akamtii mume wake na akamuita Bwana, Seigneur. Lakini usipuuzie tena. Ndio maana nikwambia kama hii andiko wengi wameisikia vibaya na imeleta confusion ndani ya makusanyiko mengi. Acha nikwambia kwamba wale wa mama watakatifu, wale wanaosema wa zamani, wale wa kale, walijipamba utu wa ndani na utu wa nje. Sara alivala mabiju, hiyo uielewe. Ndiyo, siko natetea mabiju hapa, lakini elewa kama Sara alizivala. Kwa sababu gani? Kwa sababu alipoenda mtumishi wa Abrahamu kumtafutia Isaka mwana wa Abrahamu mke mchumba, katika mambo walimpa kama provision, alienda na mabiju, na alipokutanana na huyo mke wa Isaka mchumba wake, kwa hiyo wakati, kitu ya kwanza alimvalisha hiyo mabiju, akatafautiana na watu wa kwabo. Hiyo ni jambo inahitajika uelewe vizuri. Ila katika mambo haya yote, wa mama, wa baba, wa kaka, wa dada, inahitajika kuwa na kiasi na kuprivilegie sana utu wa ndani. Mama uliookoka, ili kuleta uheri ndani ya jamaa, ndoa yako, haiko bijou ndio itaileta, haiko kigudi, haiko kukata makiki yote, haiko kupiga tilo, hapana. Vile ni vya accessoire. Tengeneza kwanza utu wako wa ndani, ile ndio itastabilize foyer yako. Maana tumesema hapo, wakiutazama mwenendo wenu safi na wahofu. Hofu kwa nani? Kwa Mungu, na sio tu kwa Mungu, na hofu kwa ume zenu. Bwana atusaidie. Inahitajika ujipoze question, maana niko nazungumzia hapa nitoke katika ile mambo yenye labda inaleta confusion mu watu wengi. Tuendelee. Quelle est l'importance accordez-vous à votre mariage? Maana nimesema faites de votre mariage une priorité. Alors naanza kuposer question, wewe dada, mama wala baba, importance gani unaipatia kwa ndoa yako? Hata nikwambie, en général, plus un projet est important, plus on y consacre du temps. Kwa kawaida ikiwa projet au muradi kwa Swahili, muradi, projet ikiwa ya maana sana, pia itachukuliwa muda wa mwingi ili kuifanya vizuri. Na inahitajika ujiswali maswali haya sasa, hata wewe unayenifuata. Kwa mwezi uliopita nilibaki na jamaa langu, nilipatia jamaa langu wala mke wangu muda gani? Kumwa passé, combien de temps ulipatia, ulireserve exclusivement kwa jamaa yako, kwa mke wako? Jiswali ile swali mpendwa. Hasa sisi watumishi wengi ni masafari ya injili, maombi, makesha kanisani, wafanyakazi saa yote ni kubiro, ni kwenda na benzenu, oh, mtu mwanaume anaongea na benzabo, nyumba yako inakuwa fasi ya kupotezea tu usiku, busingizi ndio nakuleta kunyumba, juu hautalala munjia. Hiyo ni matatizo inayofanya kuharibu engagement ya ndoa. Inahitajika uevaluate hii mwezi ilipita, combien de temps ulipatia ndoa yako? Jambo gani la kipekee ambao ulilolifanya kwa ndoa yako ambao unaweza endelea kujikumbusha? Naisema hii. Jambo gani ulimfanyia mke wako au mume wako la kipekee ili tuendelea kumuonesha kwamba nyinyi ni marafiki? Apare ya kuwa una rafiki ni mtu pia unampa muda. Naisema hiyo. Hein? Que je fais de particulier pour lui rappeler que nous continuons d'être amis proches? Hiyo ni swali. Na ikiwa uliweka tu muda mdogo wala haukuweka hata muda wote ule wa jamaa yako ili kuentretenir hiyo ushirika wenu, najua ya kwamba mwenzi wako atakuwa na ugumu ya kuamini ya kwamba huo umoja wenu, hiyo ndoa wako, ndoa yenu iko ni ya muhimu kwako.
Ataona saa vile relation yenu haikonte kitu kwako, maana tu n'as pas le temps avec elle. Haumupe wakati mke wako, mume wako, avec lui. Tout le temps tu es dans des affaires. Acha nikwambie, hii ni ushuhuda niliipata siku moja. Wakati moja kunapita hata miaka zaidi, miaka nyingi, miaka kama unajua watu wengi hata wanaanguka matatizo kwa sababu ya hii kusipokuwa na muda wa kuwa na wenzi wao. Inawaweka wengine katika hatari. Nakumbuka wakati moja nilienda kuhubiri katika nchi fulani ya pembeni hapa, na nilikuwa nazungumza na hubiri ndani ya kanisa. Palikuja na mama mmoja, nilipata rema, Mungu alisema nami, alinijalia neema hiyo siku kusema nami. Maana akinijalia neema wakati mwingine ananifunuliaka, mesina revelation ya kila kitu. Wakati mwingine utakuja kwangu na ndoto na vingine ndashindwa kutafsiria, maana mimi sitakudanganya, sina ufunuo wakati wote. Kuna mambo mengine siyajue na sijue kwa nini Mungu alisema na wewe, lakini akinijalia neema kuyajua na kuyaona nitakwambia. Na kama hata sikuambia haijafanya kwamba sina Mungu. Alafu huyu mama alikuja, nilikuwa naongea naye nikamwambia, mama, kuna bijou yenye Roho Mtakatifu ananiambia uko na bijou. Ile bijou ilishakukosesha amani sana maisha yako. Kilo kivala ile bijou inakukumbusha mambo fulani. Ule mama akanyamaza, akaniambia, ni kweli mtumishi wa Mungu, Mungu amesema na wewe. Hii ni kitu mimi nakwambia, siyaiambia mtu maisha yangu. Naikupa kama ushuhuda sababu haumjue ule mama. Unasema je, ni mtumishi naye benye balimwambia anabisema ku radio? Mambo mengi yanapita hata ndani ya Biblia. Kuna mambo yaliwapata wengi ili yawe pia mafundisho kwa wengine. Tunaweza kuyasema bila kutaja majina ya watu na bila kujene sensibilité yao. Labda utasikia siku nyingine mhubiri anatoa mfano kama ya mambo yenye uliyomwambia siku moja. Usihuzunike, labda ni kwa ajili ya kuwasaidia wengine, kama Biblia inavyosema ya mambo yale yaliwapata ili yawe mafundisho kwa sisi vizazi vijavyo. Alafu nilisema na ule mama hivyo. Ule mama akaniambia, kweli ndiyo mtumishi, niko na bijou moya yenye kwa anniversaire yangu rafiki ya bwana yangu alinivalisha hayo, akaniambia ni alama ya upendo wetu. Mume wangu alikuwa hajue ni upendo gani. Mimi niko na mume ambaye ni homme d'affaires, businessman. Tout le temps iko mu avion, ma voyage, tout le temps naenda masafari, saa mingi iko ma entreprise yake, makampuni yake. Hana muda wa kunipa, hana muda wa kuwa nami. Alafu ikanifanya na mimi niwe na vide ndani yangu, nikakosa hiyo upendo, nikakosa hiyo ushirika wa bwana yangu. Alafu ule rafiki yake akaanza nijogelea sana, wakati bwana yangu haiko, yeye iko pamoja na mie, bwana najua ni rafiki yetu wa jamaa, alikia kututia moyo, kutufurahisha. Alafu tulijikuta tunaanza zini. Labda nikaa yako na haujawahi kuitubu, na unaweza fika mahali tulipo, uje haraka tukuombee. Alafu huyo mama akaanza tembea hali za uzinzi na ule baba. Kitu kilichojitokeza nilipomwambia lile neno, akaguswa, akanialika kwa nyumba yao moya, maana mume wake alikuwa na manyumba mengi katika mji huo. Akaniambia, ninajisikia kuleta hii bijou, uende uitupe, sababu inakuwa alama moja, kila nikivala inanikumbusha vitu tunafanyaga na ule bwana. Mume wangu ajue. Wakati mwingine ninaivala na niko na mume wangu inanitesa sana. Labda na wewe una vitu mingi unavivaa, umevipewa kwa njia isiyo nzuri, na kuna uwezo wa kuvitoa katika maisha yako, vinaweza pia kutoka. Na alileta hiyo kitu, ilikuwa ka kitu kubure simple, kiko tu ka ovyo ovyo. Na nikafanya maombi na yeye akatubu na kutengeneza maisha yake. Nacha nikwambie sasa, wewe isiwe sababu ya wewe kujitupa mikono ya yote yule kwa sababu ya kukosa hiyo affection, hiyo upendo. Na mimi umesikia na Roho Mtakatifu amesema na wewe, na iwe msaada hata pia kwako. Unaweza kufanya haya na kuyachunguza katika maisha yako. Mpime kujaribu kuwasiliana ndani ya ndoa kuhusu pesa, kazi, harusi, hii detente, kufanya kuwe na muda wa mapumziko pamoja, kutembea, kuvuta hewa na mume wako, kuwe na muda wa kuwa na upekee. Unajua ndoa nyingi zimepata shida Engagement inakuwa na shida. Batu balioana mpaka leo hakuna siku balishakuwa bo peke banatembea, banaenda fasi moya, banaikala, banavuta hewa. Nazoea kuisema muwe na muda wa kufanya, wa kutembea, wa kufurahishana, wa kukua pamoja peke yenu. Haya mambo tuyangalia: argent, travail, mariage, détente et amis. Mambo gani munapatia wakati mwingi sana ndani ya maisha yenu? Mambo gani munatia ya kwanza? Na muulizane nyinyi kwa nyinyi, naweza kufanya nini ili nijiinteresse zaidi na wewe? Mambo yaliyo na maana sana kwa ajili yako wewe mpenzi wangu. Muulize hiyo, muulizane. Kuna mwanaume mwingine pesa yake iko sawa Mungu yake, mwanamke mwingine hivyo hivyo. Kuna mwingine kazi yake ni Mungu yake, anaingia mkazi 5 anatoka mu 20, hajali bibi, hajali watoto. Ndoa haina nafasi tena. Kuna mwingine ambao iko na barafiki njo banakulaga wakati yake yote, na wakati barafiki banakula wakati yako yote, elewa ya kwamba unajiletea matatizo. Amen. Tunaweza kuendelea pia kuitupa hali hii ya kukosa uaminifu ndani ya ndoa, ili kufanya engagement yetu iwe durable. Nous devons rejeter toute forme d'infidélité. Yesu anasema katika neno lake, tout homme. Tuangalie hapa Mathayo 5, Mathayo 5:28. Biblia inasema hivi, 5:28: lakini mimi nawaambia, kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Kuna aina nyingi ya infidelite ndani ya foyer ambayo inahitajika kujitenga nayo. Ukiangalia mtu sana ukiwa kila quiconque a des relations extraconjugales inaleta coup dur terrible ku couple. Hii ma relation yenye iko nje ya ndoa yetu, hii itabriser engagement ndani ya couple, na iko moja ya silaha ya shetani kuleta matatizo, na hiyo inaweza kuwa motif sana ya kuleta divorce, maana hata Biblia imeisema, wapenzi, tufanye angalisho, tujiepushe na haya mambo. Kuna mambo nilizungumzia hapa siku zilizopita juu ya hii mambo nilizungumzia kwa marefu kwa vipindi vingine, ila naweza kusema hapa Mathayo 5:32 inasema ni swali walilomswali Yesu. Utaangalia katika Biblia kuna wakati ambapo walimswali Yesu juu ya mambo hii, akasema hiyo, akapana kisababu kimoja kinacholeta kilicholegalize sawasawa na Yesu kutengana ndani ya ndoa, akasema uzinzi. Na ndio maana usimpe shetani, maana hii kitu ya uasherati inaleta kudiri ku ya nguvu ndani ya foyer. Sasa hii neno la Yesu liko nguvu sana hii. Sasa na utajua yeye mwenye alizini muroho, maana kuna wazinzi wanaonekana, wale ambao tunawachekea na tunawazomea ni wale ambao tu wamekamatika. Lakini leo tuko na bazinzi mingi mafoyer be banazini usiku na mchana ndani ya roho yao, biko ba infidèle, na tuévite hii mara infidélité conjugale musansi yote. Kuna ingine Mungu yeye anaangalia ndani na anaona nje. Wakikuuliza bwana wako ni mzinzi, unasema ndio, unajua, utupe preuve. Anasema nishamkamatisha hivi nikakuta hivyo na bibi hivi na hivi na mwanamke. Alafu sasa ile ya muroho ulikamatisha. Basi kuna ingine buzinzi Mungu anakonte iko ndani ya moyo. Hapakuna mwalimu kamata, ni Mungu yeye peke ndio anakamatisha mtu. Kunourrir madésirs zibaya ndani ya moyo wetu ni mabaya. Ndio maana Biblia inasema wale waliompokea Kristo wamesulubisha mwili na tamaa yake mbaya na mawazo yake mabaya. Ili kutenir engagement yako kwa conjoint yako, Kamate ferme resolution ya kuangalia hii mabitu. Na watu wengi wanazini mu mabitu hii mapornographique leo, na hasa hii ma WhatsApp na matelefone na ma internet, batu mingi bamekuwa basharati ya image, banazini na maimage, banazini na mabande na mavideo. Pour tenir votre engagement envers votre conjoint, mujifunze kamata engagement ferme ya kusipofata hii mambo ya mapornografi. Ila ijapokuwa watu wengi wanasema ya kwamba hii mabande pornographique inawasaidia, lakini acha nikwambie kwamba ni sumu kwa couple. Hii maimage pornographique iko sumu ku couple yako na inayala mapepo, iko inspiré na maesprit. Kama mnaifataka wewe na mke wako, acheni tabia hii, itawatuma kwenda kufanya maexperience zingine za kimapepo zile mnazoziona ambao hazimfaulu kuzifanya, mtazifanya nje. Labda wako pia vijana wanavifata, ni mapepo hiyo, achana navyo. Unajua hivi haviwezi kutusaidia. Ondoeni vitu hivi katika maisha yenu. Unajua uaminifu huu, hata mkamate disiplini kama ya Ayubu. Huyu mtu mwaminifu wa Mungu Yobu alisema kitu moja hapa ambacho nakifurahia sana. Alikamata uamuzi kwa mke wake na kwa Mungu. Il a pris un engagement envers sa femme et envers Dieu. Akiconclure hivi na kusema, hii naifurahia, usikubali macho yako kuangalia n'importe quoi. Leo kuna wamama wanatembea mubarabara wakifanya maporno, wako uchi kabisa, wamejaa mapepo. Na ndio maana ninawaambia wamama, unapovaa maziwa yote unatia nje, unavaa makwisi yote mpaka yulu ya, unavaa jipe inafikia katikati ya kwisi, so na ikala kila mtu anaimagine, hawezi logota hata kitu yenye naanguka. Na unakuja kanisani unakiwa unaimba haleluya. Unajua kuna tolerance mingi leo imeingia ndani ya makanisa inaleta shida. Biblia inasema tout nous est permis mais tout n'est pas utile. Kuna watu wengine unasikia vitao ni kupambana na suruali, lakini acha nikwambie hata vikwembe kuna wale wanavivala vibaya. Kuna wengine hata wanavala pantalo ambayo inakuwa nzuri, inafunika, inasitiri mili yao vizuri kuliko hata wanaovaa vikwembe. Katika Agano Jipya, mavazi ambayo Biblia ilirekomandewa mama ni mavazi ya kujisitiri yenye haioneshe maparti sensible za mwanamke. Mama anavala libaya na kikwembe, me anavala soutien moya iko salitia majiwe musutie, alafu maziwa yote inapanda iko nataka gonga kundevu. Unajiuliza iko muvita gani, iko natafuta nini? Je, ile yenye bwana wako aliona mshamba haijatosha ambako ilete na kubarabara? Sikiza nikwambie, nous devons apprendre à être fidèle na kujiepusha na kila aina ya uasherati. Ayubu anasema hivi katika Ayubu 31, nilifanya agano na macho yangu, basi nawezaje kumwangalia msichana? Bwana asifiwe. Na wewe ufanye hii engagement na macho yako, usiangalie n'importe quoi, itadétruire foyer yako. Najua uko na justification, nasema mimi nabiangalia tu ndio vinanisaidia wakati siku vile vinanipaka haja. Hapana, ni mapepo hiyo, nimekuposséder. Watu wengi tumeona wamekuwa possédés juu ya vitu vile. Tunaweza kusoma Ayubu 31 verse yake ya kwanza. J'avais fait un pacte avec mes yeux et je n'aurais pas arrêté mes regards et je n'aurais pas arrêté mes regards vers une vierge. C'est un engagement qu'avait fait Job, l'homme de Dieu, ya kwamba macho yake sitazame une vierge. Sasa wewe baba huko munyumba, bumacho wako bunaangalia bandogo ndogo buko nje sana, utaleta hatari, utavunja engagement yako, utaiharibu. Na nataka kusema il faut rejeter imbiti ya pornographie mu maisha yenu na kuretenir cœur moyo wako, kujizuiza kwa watu wote ambao wanakuvutia, ambao si mke wako wala sio mume wako. Unajua moyo mdanganyifu.
Na unao magonjwa ya kuuisha. Sasa kitu cha kusaidia ni kujizuiza. Amen. Ikiwa unajisikia unavutwa na mtu mwingine apare mkwe wako wala mume wako, jitahidi sana kuzuiza, kupunguza nyakati za kukutana na ule mtu. Labda utaniambia ndafanya inatuko biro moya mie naye. Zuiza macho yako, zuiza mazungumzo yako pamoja na yeye, zuiza muda wako, usikuwe nenda mtafuta, utaanguka we hauko chuma. Usifanye urafiki wenu kukomaa na mtu ambaye siye mke wako. Usijifokalize sana kwa madomene ile ambayo unajikuta ule mwenye iko na kuvutia iko na vitu mwavyo vinashinda mume wako wala mke wako. Ukikuwa unajikonsantre kwa vile vitu, utaleta matatizo ndani ya ndoa yako. Inahitajika ujifokalize, uweke mtazamo wako sana kuma kalite ambazo iko nazo ule mwenye unaishi nayo, hapana kuma defo, ili kufanya engagement yenu idumu. Usijikonsantre kuma defo ya partenaire wako, bali ujikonsantre kuma kalite yake, maana hata ule mwenye uko naona occasionnellement iko na madefo zenye huyajua. Ndio maana usijifokalize kama unapenda ndoa yako idumu kuma defo mais kuma kalite. Proverbe 31:29 tutasoma hapa, inasema nini? Binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapitia wote. Ile uko unatia mkichwa wako. Ndiyo, kuna binti za watu wengi wamefanya mema, lakini uko na kitu mkichwa wako unasema wewe bibi yangu na bashinda bote. Ujifokalize kuma kalite. Kuna watu wengi wamemapata matatizo, maana akipima kuraisonner juu ya mwenzi wake haraisonake kuma kalite, ana raisonner tu kuma defo. Itakufanya usiwe na ibrize engagement yako ya ndoa. Elewa na kusikia. Plusieurs filles ont une conduite vertueuse, mais toi tu le surpasses toutes. Hiyo itakusekirize. Endelea kukumbuka ile yenye ilikufanya umpende ule. Nini ilikufanya uwe amoureux wake? Nini ilikusukuma kumpenda? Ile uientretenir sana. Na ujiswali, uko najipoze hii question. Mke wangu wala mume wangu alisha kuacha kuonesha vile vitu vyenye nimpendeaga kwangu? Je, nimekuwa kipofu hata kiango siwezi kuona ile vitu vizuri vilivyo ndani ya mke wangu wala mume wangu? Ah, Bwana tusaidie sana. Hiyo ni jambo ambalo inahitajika kuliangalia kwa makini. Nafurahi sana maana ninajua uko pamoja nami na umesikia yale ambayo Bwana ametaka kusema nawe kwa siku ya leo. Tunakwenda kufika kwenye ukomo wa kipindi chetu, ila tumeyazungumzia mambo mengi kupitia nguvu za Roho Mtakatifu na ufunuo ambao Bwana ametupa na ujuzi pia na experience tuko nayo, ila najua umesikia na ninaamini kuna lile ambalo Bwana anakwenda kufanya kwa maisha yako. Sasa inakuomba kwako ukamate engagement, kamata decision ya kubadilisha mambo katika jamaa yako. Ikiwa unahitaji msaada wa maombi, tutaomba kwa ajili yako, na ukitamani kutuona, karibu. Usikose kutuita, kutuambia mawazo yako kupitia ujumbe huu. Ungitarajia nini? Tunaweza leta msaada upi kwako? Na tutafurahi kupata maoni yako. Na amini ya kwamba somo hili limekuwa msaada kwetu sote. Labda ungetamani kuwasiliana nasi, kama ninavyosema, namba zetu ni hizo hizo 09 98 76 58 77, 09 98 76 58 77, 085 37 34 038, 085 37 34 038. Hizo namba zote tunazitumia kwa Airtel Money na Orange Money, maana kuna wale walituswali maswali yale, na ukipata msukumo wala ukijisikia kuleta mchango wako wote kwa ajili ya huduma hii, tutabarikiwa na tunaamini ya kwamba Mungu hadi sasa anawagusa watu wake kwa nguvu ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya kufanya mapenzi yake. Tunatoa shukrani kwa wale wanaotuunga mkono kwa njia hii wala hii, kifundi, kwa maombi, kiuchumi, kwa njia yote ile, na wale watakaokamata uamuzi wa kusutenir kazi hii, Mungu hatakosa kuwabariki. Pia tunatoa shukrani kwa wote ambao wametusaidia ili kwamba upate kufaidika kwa huduma hii tunayoifanya leo. Ingalao leo vyombo vyetu vimekuwa na matatizo, ndio maana unajisikia wakati mwingine vinazimika. Tuko tunatarajia kubadilisha emetere yetu na kupata vyombo vingine ili tutumike mkondisio iliyo njema. Endelea kuomba na hata maombi yako inaweza tusaidia. Unaweza kuwa hauna pesa, lakini maombi yako itasaidia huduma hii. Unaweza kuwa labda unaweza leta msaada wa kifundi, karibu. Labda ungekuwa na pesa unasema mimi nimesikia kusutenir kazi hii, karibu, kulingana na vile Roho Mtakatifu atakuongoza. Basi naweza kuomba pamoja nawe, na ukitamani kuja kutuona mahali tulipo, na kwambia Centre de Formation Chrétienne Rema Center, tunapatikana Katindo, en face au mbele ya iliyokuwa soko ya CADECO Katindo. Utaona tuko mklotiri mulupango yenye kuwa na mlango ya ble, inakuwa na mlango ya rangi ya ble, ya kulere ya ble, panaandikwa pale programu, mipango yote ya kanisa. Ukiwa na haja yangu na ukitafuta kuniona, mimi niko tayari kupokea. Unaweza kuita na nitakuelekeza na tunaweza kutanana kanisani, hata kama ningilikuwa mshughuli zingine kama hazinizuie saa hiyo, tunaweza kutanana pale kanisani. Basi acha tukuombee. Baba, katika jina la Yesu, naweka dada huu, baba huu, mama huu ambaye anaipitia nyakati hizi ngumu katika ndoa yake. Mungu msaidie. Hawa wamesikia neno, wameamua kurudi kwenye msimamo. Bwana wajalie, watie nguvu. Wewe unayeproduire ndani yetu le vouloir et le faire, leta mambo upya ndani ya jamaa hii, naye shetani ashindwe na kazi zake zishindwe. Neema yako Bwana ifanye kazi kwa namna ya kipekee kwa jamaa hii, kwa jina la Yesu. Kila roho chafu ya destruction ambayo imejipenya ndani ya ndoa hii ipate kushindwa, na wakauone ushindi wako, washuhudie kwamba siku kama hii tena umewasaidia. Kwa jina la Yesu, amen. Kipindi chako kinafikia kwenye ukomo wake, ila utakipata kila lundi, mercredi, vendredi, dimanche 6h du matin na 20h. Wakati mwingine tutaweza kurediffuser maemission ingine. Tunaangalia jinsi ya kuitia mercredi, jeudi na samedi. Ubarikiwe na Bwana. Endelea kuburudika kwa redio yako kwa nyimbo hizi ambazo zinazowekwa na fundi mitambo wetu. Basi tuonane tena na kipindi kijacho tutazungumzia comment protéger spirituellement notre relation. Tunaweza ye kuprotéger, kuilinda huu ushirika wetu wa ndoa kiroho, maana ni mambo pia mule mna mambo ya kuna vingine vinaletwa vinapata na matatizo yanayotokana na kiroho. Tutalinda je? Kwa kipindi kijacho yale tutayazungumzia. Protéger spirituellement cette relation. Amen. Bwana akubariki. Tuonane tena. Amen.